بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا تدركه الشواهد ولا تحويه المشاهد ولا تحجبه السواتر ولا تراه العيون بمشاهدة العيان ولكن تراه القلوب بحقائق الإيمان. والصلاة والسلام على من سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله آل الله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. عباد الله، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما بعد kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu na ali zake. Leo hii ndugu yangu Muislamu na yeyote mwenye kufuatilia vipindi hivi, tunaendelea katika bahthi yetu kuhusiana na hadithu Thaqalain. Katika vipindi vilivyotangulia tumeweza kuzungumzia katika riwaya zilizopokea hadithi hii kwa sigha ya wasunnata nabii, na tukaweza kueleza udhaifu wake na hatukubakia hata na moja iliyosalimika iliyokuwa sahihi. Tukafikia katika majumuisho ya mwisho ya kuwa ndani ya hadithi hiyo tunapata mambo makuu mawili ama matatu. Jambo la kwanza ni kwamba hadithi hii ikiwa tutasema kwamba labda tujalie imesihi, hadithi hii haitobaki isipokuwa itakuwa katika grupu la ahadithul ahad. Bali pia vile vile endapo hadith kama hii itakuja kupingana na hadithu mutawatira itadondoka, kwa sababu hadithu mutawatir ni hadithi ambayo tuna itminan na tuna yaqini kwamba imetoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo wa sunnata nabiyihi na wa itrati ahla baiti, tunaipata wa sunnata nabiyihi ni katika ahadithu ahad, na wa itrati ahla baiti ni katika ahadithu mutawatira. Kwa hivyo hadithu wa sunnata nabiyihi inadondoka kwa kudondoshwa na hadithu mutawatira, sigha ya itrati ahla baiti. Ikiwa tutasema hadithi hii pia imesihi, yawezekana tukajumuisha baina ya haya, kwani ni katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam limethibiti bila kuwa na shaka yoyote ndani yake kwamba Mtume alikuwa akikipenda kizazi chake na alikuwa akisema kwamba innal Hasana wal Husaina ibnaya, kwamba Hasan na Husaini ni wanangu. Na utaona katika matukio mbalimbali ni namna gani Mtume alivyokuwa akikipenda kizazi chake, ni namna gani Mtume alivyotilia umuhimu familia yake. Kwa hiyo miongoni mwa sunna za Mtume ni kukipenda kizazi chake. Lakini vile vile ndani ya siku hii ya leo ningependa tuhakiki katika matni ya hadithu Thaqalain, ikiwa ishathibiti kwamba kilichotajwa ndani ya ahadithi zilizojadili kabla wa sunnata nabiyihi kwamba haikusihi kutoka kwa Mtume, basi tuangalie sigha ya pili ambayo imetoka kwa Mtume na imesihi, na nitazungumzia bahthi hii kupitia masadiru sunna, kupitia masadir za ahli sunna wal jamaa. Ndani ya ulimwengu wa Kiislamu na hasa katika muhadithin wamekubaliana kwamba mapokezi ya hadithi hii ya Thaqalain haikuwa katika sehemu moja, bali ilikuwa ni sehemu mbalimbali ambazo Mtume aliweza kurudia mazungumzo haya kwa kutilia umuhimu wa kitabu na vile vile umuhimu wa kushikamana na familia ya Mtume. Ndani ya As-Sawa'iq al-Muhriqa juzu ya pili safha ya 439 anasema: wala tanafi illa idh la mani' من أنه كرر عليهم ذلك في تلك المواطن وغيرها اهتماما بشأن الكتاب العزيز والعترة الطاهرة. Ndani ya As-Sawa'iq al-Muhriqa Ibn Hajar yeye anasema kwamba haipingani wala hakuna kizuizi kwamba lafdhi za hadithi hii athaqalaini kutofautiana katika kuzieleza, nyingine zikiwa ni ndefu, nyingine fupi, nyingine zikiwa ni mukhtasar sana, nyingine zikiwa mutawala. Anasema ni kwa sababu Mtume alirudia jambo hili katika sehemu mbalimbali, na alirudia hili kwa sababu ya umuhimu na utukufu wa kitabu kitukufu ambacho ni Qur'an na itra yake, kizazi chake kitukufu. Kupitia hadithi hizi zilizopokelewa na pande hizi kuu mbili, tutaangalia katika Sihahu Sita na hizo sunan. Tutaanza na Sahihu Muslim. Ma akhrajahu Muslim fi sahihihi an Zaid bin Arqam qal, imekuja ndani ya Sahihu Muslim riwaya ambayo aipokea Muslim kutoka kwa Zaid bin Arqam, anasema amesema Zaid bin Arqam, qama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yawman fina khatiban bima'in yud'a khumman baina Makkah wal Madina. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisimama kwetu sisi mbele yetu akiwa atukhutubia katika sehemu inayoitwa Khumma ambayo ni baina ya Makka na Madina. Fahamida Allah wa athna alayhi wa wa'adha wa dhakkara, akawa Mtume amemhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na akamsifia na akawaidhi vile vile na kutukumbusha mengi katika yale ambayo alitufundisha na kutujilia nayo. Thumma qala, kisha Mtume akasema baada ya khutba iliyokuwa ndefu, ala ayuha nnas, tambueni enyi watu, fa innama ana basharun yushaku an yatiya rasulu rabbi fa ujib, hakika mimi ni mtu, ni binadamu kama nyinyi. Wa kullu nafsin dha'iqatul maut, na kila nafsi itaonja kifo, na kila mwanadamu ataonja kifo. Basi anasema imekaribia sasa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kunijia, ambaye ni Israil, ni malakul maut, na mimi nitajibu wito wake, kwa maana nitaondoka katika ulimwengu huu wa dunia. Mtume anatangaza hali ya huzuni na masikitiko kwa umma wa Kiislamu kwamba imekaribia yeye kuondoka katika ulimwengu huu na kwamba lazima ataondoka. Wa ana tarikum fikum athqalain awwaluhuma kitabu Allahi wa raghaba anhu wa raghaba fihi, na akasema na mimi nakuachieni vizito viwili. Cha kwanza katika hivyo viwili ni kitabu cha Allah, na kahaimiza katika kitabu hicho. Thumma qal, kisha akasema wa ahlu baiti, na kisha kizazi changu mimi, ahli baiti wangu. Kisha akasema udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti. Kisha akasema na kukumbusheni kwa ajili ya Allah kunako ahli baiti zangu. Mara tatu akarudia maneno haya. Hadithi hii inapatikana ndani ya Sahihu Muslim ya Muslim bin al-Hajjaj Abu al-Hasan al-Husayn al-Qushairi an-Naisaburi, ambayo imehakikiwa na Muhammad Fuad Abdul Baqi, imechapishwa na Dar Ihya at-Turath al-Arabi Beirut, juzu ya 4 safha 1873. Hii ni hadithi nambari 1 ambayo tumeizungumzia kutoka ndani ya Sahihu Muslim, ambayo inathibitisha kwamba Mtume ametuachia Qur'ani tukufu ambayo haina ikhtilaf baina ya hadithi ya mwanzo na hii, na pia vile vile ametuachia Ahlu Baiti ambao ni kizazi na familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndani ya mazungumzo kama haya na ndani ya Sahihu Muslim Utaipata hadithi hii ikiwa imesahihishwa na kwamba haina tatizo katika sanad, na kwamba Zaid bin Arqam ni thiqa na hana shaka katika upokezi wake wa hadithi. Kwa hiyo ndani ya mazungumzo haya tunapata ya kwamba imethibiti ndani ya vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba Mtume ametuachia vizito viwili, lakini vizito hivyo ni kitabu na familia yake ambao ni ahli baiti wake. Ma akhrajahu at-Tirmidhi fi jami'ihi an Jabir bin Abdillah qal, na vile vile tutamuona At-Tirmidhi katika kitabu chake kinachoitwa Jami'u At-Tirmidhi anasema raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hijjatihi yawma Arafa. Jabir bin Abdillah al-Ansari anasema nilimuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hija yake ambayo ni hija pekee alohiji Mtume katika maisha yake baada ya hijra, hijjatul wadaa. Anasema siku ya Arafa, wa huwa ala naqatihi alqaswa yakhtub, naye akiwa juu ya ngamia wake ambaye alikuwa aitwa Qaswa akiwa hutubu. Fasami'tuhu yaqul, nikamsikia akisema, ayuha nnas, enyi watu, inni qad taraktu fikum ma in akhadhtum bihi lan tadhillu, hakika mimi nimekuachieni vitu ambavyo laiti mkishikamana navyo hamtoweza kupotea. Kitab Allahi wa itrati ahla baiti, ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kizazi changu ahli baiti zangu. Hii ni katika Jami'u Tirmidhi ambayo ni mwandishi jina lake ni Abi Isa Muhammad bin Isa bin Sawra Tirmidhi, tahqiq Ahmad Muhammad Shakir wa akharun, Daru Ihya at-Turath al-Arabi ambayo ni Beirut, katika babu manaqib ahli baiti nabi, juzu ya 6 safha 662. Ndani ya Jami'u Tirmidhi vile vile inathibiti kwamba Mtume ametuachia kitabu cha Allah na vile vile itra ambao ni ahlu baiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo basi, ndugu yangu Muislamu, nitazungumza katika uwanja huu kuthibitisha hadithu Thaqalain. Nitataja mfano mwingine watatu ndani ya vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa ili tuweze kufupisha bahthi hii, na baada yake tuweze kuelekea katika kueleza mafuhumu ya Ahlu Baiti ni nini, kwani wapokezi wa hadithi hii kama tulivyotangulia kusema ni mutawatira na imepokelewa kwa siyagh tofauti na alfadhi mbalimbali. Kwa hiyo ni lazima tuweze kuwa na ufupisho katika hili, hatuwezi kuzitaja riwaya zote. Labda niseme kitu kimoja kwamba imepokelewa hadithi hii katika njia 19. Katika njia 19 hizo kuna baadhi ya wadhaun wameweza kuingia ndani ya baadhi ya hadithi ambazo ni 4 peke yake. Kwa hiyo imebaki hadithi 15 zikiwa zote ni sahihi na turuku zake zote zikiwa ni sahihi. Kwa hiyo haina shaka kwamba ihtimal ya kwamba hadithi hii ni mutawatir baina alfariqain haikosi, na wala si ihtimal bal itminan ya kuwa ni hadith sadir ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Insha Allah, ndani ya kipindi kijacho tutaweza kuelezea kunako hadithi nyingine, na vile vile tutaweza kupata tija ya hadithi hii, nini tunajifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. وبهذا القدر أكتفي، والعفو منكم، والسلام عليكم ورحمة الله.